Hebu meneja tuambie kwa nini hapa mna mgao wa maji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na changamoto ya maji, lakini kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo letu tumeweka kwenye bajeti zetu na ndani ya miezi miwili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukawa tumesolve tatizo hilo.
Hujaniambia, nimekuambia kwa nini mmekuwa na mgao wa maji hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na changamoto ya miundombinu ya pampu pamoja na changamoto ya mabomba.
Pampu ni shilingi ngapi?
Ni takribani milioni 300 ambayo tumeweka kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha.
Milioni 300 ndio mnasababisha wananchi wakose maji hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na changamoto ya bomba kilomita 4.5.
Wewe kwako ulikuwa na mgao wa maji?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ulishawahi kufika ziwani?
Ndiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni mwendo wa miaka mingapi mpaka kufika ziwani? Mtu akienda kwa mguu hapa anatumia miaka mingapi kufika ziwani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni masaa na sio siku moja.
Wananchi walioko kwenye mji ambao ni masaa tu kufika ziwani, unaleta mgao wa maji hapa. Na unaona ni sawa tu, pampu, bomba hapa, Rorya hapa, na kwenyewe mnaweka mgao wa maji. Na mko kazini kila siku. Haya mambo gani ya ajabu ajabu haya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kwamba kulikuwa na tatizo la pampu, lakini nimeshawaelekeza ndani ya mwezi huu tununue pampu hiyo ili wananchi wasipate changamoto ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na swala la mabomba tayari tumeshatenga fedha na umeshaanza kukarabati. Bado kilomita 1. Baada ya hapo hatutakuwa na visingizio vyovyote. Wananchi wa Rorya wanastahili kupata huduma ya maji safi na salama. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.